Mtaka amelazimika kutoa maagizo hayo kwa taasisi husika za serikali baada ya kuzindua barabara hiyo na kisha kupokea maombi kwa wakulima na wawekezaji ya kwanza kutenga fungu la kuboresha miundombinu ya maji, umeme na barabara zote zinazoelekea maeneo ya uwekezaji mkubwa wa viwanda na kilimo ili waweze kufanya kilimo chenye tija. Amesema ni jambo la kushangaza kuona mkoa unaotegemea uchumi kwa kiasi kikubwa una barabara mbovu, hauna maji na umeme maeneo ya uwekezaji, hivyo wakati umefika kwa TANESCO, TARURA, RUWASA na TIC kutafuta ufumbuzi wa changamoto hizo.
Huyu Kostiv ametoka Los Angeles, Marekani. Angeweza kuwekeza kilimo cha parachichi Kenya, angeweza kuwekeza kilimo cha parachichi Burundi, angeweza kuwekeza shamba lake la parachichi Rwanda, angeweza kuwekeza shamba la parachichi Uganda. Akaamua kuja Tanzania. Mnajua kwa nini? Mnajua kwa nini? Kwa sababu Dr. Samia amejenga confidence kubwa ya wawekezaji wa nje kuiamini Tanzania, na moja ni kusimamia misingi ya amani na utulivu. Ninyi mnaona majirani zetu huko wanavyochomeana majengo. Hata tukikwambia wewe kapeleka hela yako pale ukawekeza, utaogopa. Maana kuna kwamba bwana, hebu sisi ngoja tufungue njia, wewe sasa utafute mtu aijenge. Sisi tutakusaidia kama TANESCO kwenye bajeti yetu, tutaomba special budget, angalau sitakupelekea nguzo au sitakupa transformer. Yaani mwekezaji aone kwamba ipo role ya sisi, tusijipe tu upofu kwamba vitu vyote vile hatuhusiki. Lakini tuna wakulima wengi sana huko ambao wangehitaji miundombinu, kwa sababu sisi vyanzo vyetu vya mapato kwa zaidi ya 90% vinatokana na kilimo, lakini huko mashambani barabara hazipo. Kwa nguvu kubwa tunaotumia pale kutoza watu ushuru kwenye mageti, ile nguvu tuipeleke kwenye miundombinu. Na ndio maana tukasema TARURA anapoandaa bajeti, manager unaandaa bajeti version mbili. Bajeti ya kwanza ni barabara za TARURA kwenda kwenye makazi ya watu na taasisi. Bajeti ya pili tuonyeshe barabara zinazoenda kwenye maeneo ya uzalishaji, kwamba hii ni bajeti tunayoonyesha tunakwenda kwenye mashamba. Na ndio maana meneja wa TARURA unasema meneja wa TARURA wa wilaya ya Njombe, unaanza kufanya tathmini, unatembea mashamba ya watu huko kwenye mashamba ya miti, kufungua njia gharama yake ni hii, kujenga barabara zake gharama yake ni hii, atuletee mtu wa maji, gharama ya kupeleka miundombinu ya maji kwenye mashamba ya watu, atuletee mtu wa umeme, gharama ya kupeleka umeme kwenye mashamba, aje mtu wa TTCL, gharama ya kupeleka internet mkongo wa taifa, ili watu wanaokuja kuwekeza hapa au watu waliowekeza kwenye kilimo wakipata miundombinu yao huko, maana yake mtu anataka kuja hapa, hataki kurudi mjini kuja kulala, anataka ajenge nyumba kule, anakuja na familia yake, anakaa shambani kwake, pana umeme, pana maji, pana internet na panapitika. Na wewe kama halmashauri unapata ujasiri wa kukusanya hayo mapato yanayotokana na mazao ya kilimo. Lakini itakuwa ni awkward kama wewe ufahamu huko kwamba wenzako huko polini hawana barabara, uona subiri watu wavune maparachichi, ukae pale getini utoze faini, utoze ushuru, na hakuna mahala kuokota ambako wewe halmashauri umejigusa. Sasa hilo ni la kwanza ambalo Mheshimiwa DC lichukulie kwa uzito na ukae na wakurugenzi wako. Tunapoanza utekelezaji wa bajeti na tunapoanza maandalizi ya bajeti inayofuata, na watu wa TARURA tutakaa nao kikao tena. Tutakapoenda kwenye kupisha bajeti inayofuata, ni lazima bajeti ya TARURA ionyeshe hizo version mbili. Version ya barabara zote kwenye makazi na miundombinu ya kijamii tulikojenga mashule, zahanati, vituo vya afya. Lakini bajeti inayoonyesha maeneo ambayo barabara zitaenda tunakozalisha, hata kama ni component ndogo ya ufunguaji wa njia kwenye mashamba ya watu. Kwa ni vizuri hilo jambo mlizingatie. Lakini watu wa kilimo, sijui kama wako hapa. Watu wa kilimo nimekuona hapa. Wewe ni wa mkoa, ni wa wilaya? Wewe ni wa mkoa. Tuna visima vingapi kwenye mkoa?
Bajeti
Ajili kwenye kituo cha uwekezaji na ana cheti cha uwekezaji na alikuja hapa Njombe kwa ajili ya kuwekeza, na amekuja kuwekeza si kwa maana ya kuwekeza kama mwekezaji mdogo, bali ni mwekezaji mkubwa. Ukiangalia kuna takriban ekari 200 mpaka 300 ambazo anategemea kuzilima kwenye eneo letu hilo, ambapo atalima avocado, lakini pia atachakata hili zao la parachichi. Kwa hiyo kuwepo kwake yeye hapa mwekezaji wetu ni fursa kubwa kwetu sisi wana Njombe, lakini kwa jamii nzima ambayo iko hapa. Tunategemea kuwa na ajira za kutosha, tunategemea kuona kwamba uchumi wa eneo hili linaendelea kukua na mwekezaji huu analeta tija kwenye eneo letu. Kwa hiyo sisi kama TIC, kama kituo cha uwekezaji, tunaendelea kumpongeza kwa juhudi kubwa ambayo ameifanya. Tunaangalia sasa hivi tunafanya uzinduzi wa barabara. Hii ni moja kati ya njia ambayo inasaidia kuongeza au kukuza uchumi wa eneo letu hili. Kwa hiyo hivyo nimshukuru sana mwekezaji, lakini pia nimshukuru mkuu wa mkoa kwa juhudi zake za kuweza kushawishi wawekezaji kuweza kuja mkoa wa Njombe na kuwekeza zaidi. Asante sana.
My second home. I come all the way from Los Angeles. So for me, Makambako is not very far from Njombe. And this is a beautiful example when foreign investors come, work with government, with local community, and both benefit. Jobs are created, infrastructure being improved, new opportunities created. Now we're going to bring people from Dubai will sell avocados, Dubai, Europe, Ukraine, Saudi Arabia, because we produce the best avocados in the world in Njombe. Therefore, thank you, Mr. Mtaka. Thank you, everybody. Thank you, Mr. Octavian, for being my engineer. Thank you, Mr. Msuya, TIC, everyone. And we're looking forward to keep working very hard to develop a really big project in this beautiful land. Thank you.
alichozungumza mwekezaji.
Kwa ajili ya kukarabati barabara nyingine waliweza kuivuruga sana hii barabara. Kwa hiyo baada ya huyu bwana kuja kututengenezea barabara, sasa wananchi wangu hapa wa Nzutwa na kijiji kizima kwa jumla wanapita na mazao yao vizuri bila shida. Kwa hiyo tunasema mkuu wa mkoa, hongera sana kwa wawekezaji kama hawa kuja kwetu kututengenezea na mazingira yetu tuweze kuyatumia vizuri barabara zetu. Asante sana.
Mimi nishukuru tu kwa mpango ambao umekuja nao Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Umeona Njombe ni ya watu ambao wanajituma sana kwenye kazi, lakini changamoto kidogo ni ile ile za siku zote, bado hazijatatuliwa, bado hazijaisha, lakini zimeanza kutatuliwa. Hususan tumeona sasa hivi Waziri wa Kilimo amenunua magari kwa ajili ya kuchimba visima. Tunatamani yaje walau mapema tuanze kuchimba visima ili watu waweze kumwagilia. Zao hili ni kubwa sana na unaona wawekezaji wengi wanazidi kuja hasa kwenye upande wa zao la parachichi. Tuna imani kwamba soko lake ni kubwa sana na linachukua ajira ya watu wengi sana, kitu ambacho vijana wengi ajira zimekuwa ni chache, lakini tukiwekeza vizuri kwenye kilimo kitawakomboa vijana wengi ambao wanakosa ajira. Na kama ulivyosema kwamba miundombinu ya mabarabara iweze kuboreshwa kwenda mashambani, tumeona baadhi ya barabara zimeanza kuboreshwa, umeme tumeona unaanza unapelekwa mashambani. Kwa hiyo tungeomba na hayo magari yaje, kwa sababu kama umeme umekuja mashambani, ikija na hayo magari yakachimba visima, basi mazao yetu tukimwagilia yataongezeka sana. Ni kama unavyoona sasa hivi ni kiangazi, kumekuwa kukavu na hakuna mvua. Kwa hiyo mkulima kama hana mbinu ya umwagiliaji, mazao hawezi kuyapata vizuri. Mimi mchango wangu ni huo tu, asante.
Asante.
Yeah, kwa majina mi naitwa Peter Korasa.
During the function there. So they are really appreciating and they are promising to give you the support.
Tuna kitalu chetu Arusha, kiko pale Usa River, kinaitwa Organic Harvest.
Yes, and they are appreciating for the dispensary contribution and also for the road.
Tunatengeneza miche ya aina zote, miche ya matunda na miche ya asili, miche yote kwa kifupi tunatengeneza.
They are still appreciating because here they are having two villages, neighboring villages, Limaki and Lutu. So they are really appreciating.
Tulianza kutengeneza miche, ilianza kama project tu ya mimi, ya kwangu mimi na family, yani na wife na nini, kwa kitu cha nyumbani, lakini eventually tukaona kuna opportunity kubwa, kwa sababu miche ilikuwa ni vigumu, unataka kupanda parachichi zako 10 20 mpaka utafute mbali na nini, tukaanza.
Baba, thank you. Twende kwenye ratiba ya chakula. Asante.
Lakini kikubwa ambacho tulifanya uwekezaji ni kwenye ubora wa miche, kutumia rootstock sahihi, matayarisho sahihi ya kiriba kile kinachowekewa ule udongo sahihi, na kutumia vikonyo sahihi.
Kwa hiyo tulijitahidi sana kuwekeza kwenye hilo, na ndio maana nadhani kutokana na hilo hawa wawekezaji wamepita maeneo mengi, wamepita Njombe, wamepita Mbeya, lakini eventually walipokuja kufika kwenye kitalu chetu wakakubaliana na ubora wa miche yetu, japokuwa bado hatujakuwa wakubwa sana, lakini at least tunaweza tukaprovide miche kuanzia hii wanaohitaji wao mpaka 100,000.
Nini unaweza kuhamasisha watu kuwekeza kilimo cha parachichi na soko likoje?
Kwa kweli kilimo cha parachichi ni bora, ni tofauti sana ukiwekeza kilimo cha parachichi cha kwenye eka moja, kwa sababu eka moja ukilima mahindi unaweza ukapata labda gunia 3, 4, 5, lakini kwenye eka moja yenye miparachichi 100, kwanza miaka miwili mitatu ya mwanzo bado unaweza ukalima na mahindi mle mle, lakini baadaye ikishafikia muda wa kuzaa, hiyo hiyo eka moja inaweza kukupa kati ya milioni 1 mpaka mwisho wa siku milioni 10. Kadri mtu unavyozidi kukua unaongezeka kutoka labda kilo 10 kwa mwaka, kilo 15, mwisho wake mpaka kilo 100 kwa mwaka. Sasa kama una kilo 100 na una miche 100, hiyo tayari ni hela ya maana kwa kweli. Kwa hiyo ni opportunity na ni zao linalokuwa, tuangalie. Na hata kule kwetu sisi wilaya ya Arumeru tuna mpango wa kupromote hiyo, na serikali nayo ina mpango wa kupromote hiyo. Juzi juzi tu imetoa matangazo kwa sisi wenye vitalu tuingie ili ianze kununua ianze kuchukua hizi miche na kuiprovide kwa wakulima. Kwa hiyo ni zao ambalo kwa kweli lina